Wajaluo wote nataka niwaongeleshe hapa. Sasa kingpin yetu ambaye ameshikilia mpaka 2032 ni William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hapa, kama hutaki, enda ulete baba yako asimame kingpin. Kingpin hatutaki mtu yoyote ambaye inatoka Luo Nyanza. Sasa hivi tunataka tupumzike akili, tuomboleze Raila Amolo Odinga mpaka term yake hii mambo mpaka 2032 ishe. Mnasherekea kifo ya Raila Amolo Odinga kutoka pale Central Kenya. Raila Amolo Odinga ni kiongozi hata kushinda rais hii. Sasa wewe raia mtu kama hivi unaishi hapa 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 kwa kijiji, unapeleka Raila Amolo Odinga wapi? Raila Amolo Odinga ni kiongozi, ni statesman na alikuwa anazikwa na serikali. Mimi naitwa Engineer Kevin, sijaonekana tangu hii janga tupate. Ni uchungu sana, tumepoteza baba yetu Raila Amolo Odinga. Hatukuwa tunajua ni kama ilikuwa ugonjwa ambaye itakuja kuua Raila Amolo Odinga. Tulikuwa tunajua ni kama malaria ile ya kawaida. But hii Kenya, all over the world, kama tuko dunia hii, sisi zote tutakufa. Hiyo iko, hata mimi, hata wewe vile watch, hata mtu yoyote, hata wale wamefurahi kutoka pale Central Kenya, mnasherekea kifo ya Raila Amolo Odinga, hata nyinyi mtakufa. Mimi nataka niongee hivi. Watu wameongea, oh, Wajaluo wameisha, Wajaluo wameisha. Haina shida. Mimi nataka niambie watu hii Kenya mzima ama Luoland, nataka niongee na Wajaluo wote. Kumbe Raila Amolo Odinga alijua kifo yake. Baba hawezi ingia kwa serikali kama hakuwa anajua kifo yake. Mimi nataka niwaambie hapa, Baba Raila Amolo Odinga, mimi nimegonjeka tangu hii kitu tusikie. Pole sana na familia. Mimi nashindwa kama kuna wengine kutoka Central Kenya wana celebrate kifo ya Raila Amolo Odinga. It's very painful. Hata kama tunakuwa na difference kwa politics, lakini ikifika wakati wa janga la kama hii, tunataka tukue na umoja. Hiyo ndio urafiki na hiyo ndio ndugu. Kama hii politics imeweka mpaka Raila Amolo Odinga amekufa, wengine wana celebrate ati Ruto one term. Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto ni baba yetu, ndio sasa amebaki. Raila Amolo Odinga alijua kifo yake, alituacha kwa serikali, na sisi hatutatoka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hapa, baba si mjinga akae kwa serikali. Na nimeona video yake aliongea almost 2022. Alisema sasa hivi mnaongea mambo ya 2027, asipokuwa mtaongea nini? Baba Raila Amolo Odinga, sante, ndio umeenda umetuacha kwa mataa, lakini umetoka kwa serikali. Hatujawahi kuwa kwa serikali. Pole sana. Sisi tuko ndani ya serikali. Wajaluo wote nataka niwaongeleshe hapa. Sasa hii mambo ya kingpin hatutaki mambo ya kingpin. Sasa hii kingpin yetu ambayo ameshikilia mpaka 2032 ni William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hapa, kama hutaki, enda ulete baba yako asimame kingpin. Kingpin hatutaki mtu yoyote ambaye inatoka Luo Nyanza. Sasa hivi tunataka tupumzike akili, tuomboleze Raila Amolo Odinga mpaka term yake hii mambo mpaka 2032 ishe. Hii mambo ya kingpin ya Luo Nyanza, kama unataka kingpin yenyu tafuta. Lakini sisi saa hii mtu ambaye atakuja kushikilia sisi ni Right Honorable President William Samoei Ruto.
Hiyo ni bantu. Ni nylon.
Sasa hii nimesikia ndugu yangu ameongea hapa mambo ya Ngodha, sijui mara Ngodha, sijui Ngodha.
Ngoja.
Ngodha hata kwanza ukiangalia yeye anakaa kama chokora. Ngodha alikuwa anaishi ndani ya choo. Mpaka saa hii anakaa ndani ya choo. Sasa yeye Raila amekufa, kwanza wacha nikwambie, hii Ngodha Ngodha mnaongea mambo yake, Ngodha Mungodhe hata hii wiki itamuishia. My friend, wacha kufurahia kifo ya mwenzako. Ujui vile familia inasikia. Ujui vile sisi wafuasi wa Raila Amolo Odinga tunasikia. Tume lose kiongozi. Na mimi nataka niambie pia Wajaluo na wale wafuasi wote wa Raila Amolo Odinga Kenya mzima, kitu ambayo imefanyika leo airport si kitu kizuri. Ndio tunaomboleza, lakini saa zingine pia tupatie serikali heshima. Raila afanyie vitu zake za serikali. Raila ni kiongozi wa Wakenya wote all over the world, si wewe peke yako. Tupe Raila heshima yake, Tuache mambo ya madharau ile imefanyika airport, watu wanaingia paka ndani ya ndege. Ukiangalia pale Kasarani, watu wamejaa, wanaharibu mpaka vitu. Anataka Raila Amolo Odinga atabeba Raila Amolo, unabeba kama nani? Raila Amolo Odinga ni kiongozi, ni statesman, na alikuwa anazikwa na serikali, ni kama rais. Raila Amolo Odinga ni kiongozi hata kushinda rais hii. Sasa wewe raia, mtu kama hivi unaishi hapa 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 kwa kijiji, unapeleka Raila Amolo Odinga wapi? Tupee serikali saa vitu rahisi ya kufanya kazi yake. Raila Amolo Odinga apelekwe polepole, azikwe na amani na heshima. Tumeona vitu za ajabu, aibu sana. William Samoei Ruto ameenda airport kureceive Raila Amolo Odinga na wanajeshi wetu, na kuna wengine chokora wametoka hapa kwenda kuharibu pale. Kitu kisafanyika tuache ifanyike. Tumekubali, lakini tupatie serikali yake, serikali pia mambo ifanye kazi yake. Nasikia wengine wajinga wanatembea hapo wakiongea ati Ruto ameua Raila Amolo Odinga.
Raila wuok
Kwani Ruto hii anaweza ua kila mtu?
Ma wadonjo Mumbai. Kind Mumbai
Mtu akikufa, babake akikufa nyumbani, William Ruto ameua. Mara huyu akikufa pale wapi, William Ruto ameua. Ng'ombe yake ikikufa pale wapi, William Ruto ameua. My friend, tuache Ruto afanye kazi yake. Ruto alipenda Raila Amolo Odinga, tupe heshima yake.
Awache wach moro.
Tuache mambo ya madharau. Hii serikali hii iko saa hii. Raila alijua kifo yake, ametoka kwa serikali mpaka 2032. Kama unataka kingpin, tuongee after this election 27. Lakini saa hii mtu ambaye ameshikilia sisi mpaka 2032 ni William Samoei Ruto. Kama uko na mtu yako, leta after election 2030.
To gani kiduogo, ochwad laki mokirre.
Sisi bado kingpin yetu ambayo tunajua Luoland ni Raila Amolo Odinga. Mpaka zikwe na mpaka tufanye sherehe yetu kama Wajaluo na tupitishwe na wazee. Si kutembea kwa barabara kwa changa hapa town. Atumwambia kingpin. Kingpin ya nini? Kingpin atafuti kwa changa hapa. Kingpin anaitwa na Mungu Kristo kuliko uliye juu. So mimi nataka niwaambie hapa. Sisi kama Wajaluo wale kutoka Luoland, because Raila Amolo Odinga alikuwa Mjaluo. Please tukue na heshima kwa hii matanga ya Raila Amolo Odinga. Hii matanga ya familia ya Raila Amolo Odinga. Tupe heshima yao, serikali ifanye kazi yake, ndio Raila Amolo Odinga apelekwe nini yake ya mwisho na heshima. Tuache mambo ya madharau hii ndogo ndogo imefanyika leo, ndogo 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 hii. So hii mambo hata wanaongea, oh, mimi sitaki kusikia kitu kingine tena hapa. Ati Ruto sasa one term. One term ya nani? Sasa ndio Ruto sasa tuko naye fully. Sasa ndio tuko naye sasa 1000 times. Because mimi wakati nilikuwa napiga siasa, nilikuwa najua kama Raila Amolo Odinga atakuja kusimama. Lakini baba kumbe alijua, aliwekwa serikali because alijua hatakuwa. William Samoei Ruto, wewe mpaka 2040. Kama wataki waenda wakufe kwao. Sasa this time round hatutabembeleza mtu yoyote. Tukikupata kwa barabara unacheza na sisi, tutapita na wewe. William Ruto, 10 bila break. Na wale wote hawatafuata mheshimiwa rais nyumbani. Sisi tuko nyuma yako. Na wewe kitu tutakuja kuongea na tutafuata. Thank you very much.
Malizia alafu.